Harambee. Your Excellency, there is something very important that you have done. Umefufua historia ya Wamasai na Wakikuyu. Wale ambaye wamezaliwa juzi, ukisikia jina Nyokabi huko Kikuyuni, ujue ni kwa sababu wale wao walitoka hapa. My own grandmother alikuwa na hiyo bead na hiyo kamba, lakini yake ilikuwa chuma. I don't know how ilikuwa chuma because she had come from Masai region. So this is history that is coming back. Your Excellency, I'm a beneficiary of this union of Masai na Kikuyu. In Naivasha, Masais never used to elect me. But now they are all calling me. They are all calling me because of this union that you have brought. Mambo ya Kasongo mimi siongeangi kwa sababu nimeshindwa, naona tu ni vipindi. He just talked. He doesn't mean anything. We all know him. Kwa hivyo tuachane na yeye, tuendelee tuunge serikali. Asanteni.
Asante mam, asante sana. Na nitahakikisha hao Masai wenye wako Naivasha wamekupigia kura. Hata mimi nitakuja kukampeni hapo Naivasha.
Thank you, Senator Seki, mtarajiwa governor wa Kajiado. Our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, Her Excellency Madam Dorcas, Chairman wa DCP, Mr. Parsaina, all protocols observed. Mimi majina yangu ni Gakuya kutoka Nairobi kule Embakasi North. Na Nairobi imekubali na imesema DCP is the party. Na yangu ni kusema nimeungana nanyi leo ili tuendelee kuwasha hii moto na kuwauliza kwamba familia ya Maa kutoka Kajiado, kutoka Narok, kutoka Samburu, hata Turkana, tuungane pamoja, tuweke chama ya DCP nguvu. Unaona mamlaka zote za chama ziko na Wamaa, na kwa hivyo chairman ni mtu muhimu sana katika chama. Kwa hivyo tuunge chairman mkono na tuungane pamoja, tuseme kwa ile shida tunazo leo, shida ile inakuliwa na Mkikuyu, ndio ile shida iko kwa Mumaa, ndio ile shida iko kwa Mjaluo, ndio ile shida iko kwa kila Mkenya mwingine. Na ni wakati huu watu shida ikiwapata wanatafuta mbinu, wanaulizana tutajiondoaje kwa shida hii? Na kwa sababu mnajua shida ni kwa sababu waliokuwa mamlakani walikuja kujitafutia wenyewe kuliko kutafutia Kenya. Na uchumi umeona kwamba statistics za meza zinasema uchumi unaendelea kudhoofika. Ni kwamba tusipotenda, turuhusu hawa watu tuwape nafasi ingine, Kenya itakuwa ya kuokotwa sakafuni. Na kwa hivyo ni wajibu wa Wakenya wote mahali walipo waungane pamoja, washikane, watoe Kenya kwenye shida iliyoko katika Kenya siku ya leo, ili Kenya ikae kama iko uhuru wa uchumi na Kenya ikae kama iko uhuru wa uongozi. Asanteni sana.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Bazenga.